Ambao muziki unaotambulisha taifa letu la Tanzania, muziki ambao unatambulisha jamii yetu, au sio bwana eh?
Yeah. Ndio.
Lakini muziki wa Uswazi umegawanyika katika kategori tofauti tofauti eh?
Yeah.
Kuna minanda huko, kuna mabaikoko, kuna singeli, michano, bakora, kuna ladha, umenielewa sijui?
Laza. Yeah, nakuelewa.
Sasa wanangu nyinyi sijui mmedondoka na jambo gani?
Yeah. Yani sisi kama sisi tumekuja na kitu tofauti. Yani kitu tofauti, tunapozungumzia tofauti, unajua singeli kila mtu anafanya.
Aha. Ndio.
Afu wasanii wa singeli ambao wanafanya hawahitaji kuja na kitu kipya. Unajua muziki kama muziki kwa sasa unataka kitu kipya.
Aha. Ndio.
Sisi tumekuja na aina ya muziki ambao unaitwa singeli rumba. Yani tumeimba rumba kwenye beat ya singeli na singeli fulani imekuwa soft sana.
Wewe. Yani kuna wakati inabidi ifike tuheshimiane kidogo.
Yeah.
Ya.
Unasema
Singeli rumba.
Singeli rumba.
hii singeli rumba ikoje?
Ya, yani hii ina aina fulani kwamba mtu anaimba kama yani sio wani wana ladha zao wenyewe, Waswahili wameshazoea.
Unajua rumba ni mziki unatokea pale demokrasia Kongo, DRC.
Ya.
Wakina Fally, wakina Ferre wanapiga
Yeah.
Kina Kofi.
sana hizi. Kwa hiyo na nyinyi mmepita mule.
Umo baba.
Tumepita muli, yani tumepita.
Yaani kwenye zile asosie na ngai.
Ya.
Yeah.
Yaani
Tena.
alafu
Yaani unapanda na kushuka. Si noma.
Umo baba, eh.
DJ Mlisho, hebu tuisikilize hii ngoma, ndio umo sawa sawa hivi, sawa.
Hatari kabisa.
Tuisikilize.
Yeah.
Hii ni kopo jipya.
Kuchezea mapenzi siwezi, cause nina kidonda cha mapenzi. Wengine washenzi hawajui mapenzi na malimbukeni wa mapenzi. Ah, nilishatendwa nikaumizwa nkalia, lakini baby wewe ndo my dear. Wanakufuata wengi wanakuvutia, lakini wewe bado nawachunia. Oh, kuchezea mapenzi siwezi, cause nina kidonda cha mapenzi. Wengine washenzi hawajui mapenzi. Ah, malimbukeni wa mapenzi. Hey. Kumbe mapenzi sio nguvu ya pesa, eti kisa na pesa nayo tapendwa. Wala mapenzi sio nguvu ya jina, eti kisa nayo tapendwa. Kweli unanipenda, napenda, napendwa, napenda, napendwa. Baby unanipenda, napenda, napendwa, napenda, nasema kama kweli unanipenda, napenda, napendwa, napenda, napendwa. Uwe baby unanipenda, napenda, napendwa, napenda, napendwa. Ah, hey. Nitadumu na wewe milele tu, wanachonga ila wewe baby boo, kiva unanoga, unanipa mavaibu, kana nikosha kamwendo chako shaibu, na wanakuita hatari, nimekubali, bila wewe nitapata tabu, ukiwa mbali jihadhari, usinune bila sababu. Nilishatendwa nikamizwa ngalia, lakini wewe baby ndo my dear. Wanakufuata wengi wanakuvutia, lakini bado wewe unawachunia. Wengine ndugu zangu, jamaa zangu, ila bado wanataka kula tunda langu. Tena mwanangu, rafiki yangu, eti naye kanisaliti mwenzangu. Hey. Kumbe mapenzi sio nguvu ya pesa, eti kisa na pesa nayo tapendwa. Wala mapenzi sio nguvu ya jina, eti kisa nayo tapendwa.
Mix, mix, mix.
Shelobodi mpaka Gebo na gonga hodi, yani mie hoi sielewi unapozungusha lobodi mpaka Gebo na gonga hodi, yani mie hoi sielewi asosie na ngai mameni piga solo
Aha. We rumba.
Adula Kope
Kusa designer
Singeli rumba wewe.
meneja damu.
Cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba, cheza rumba, cheza wewe. Mama, aya, baba.
Wewe.
Bwana, hii ni Singeli rumba. Kopo jipya kabisa.
Kama unanipenda napendwa napendwa, unanipenda napendwa napendwa, sema unanipenda napendwa
Pendwa.
Napenda
Napendwa, napendwa.
napendwa, unanipenda.
napendwa. Napenda napendwa.
Napendwa, napendwa. Wewe. Hey.
Napenda napendwa.
Acha tupendwe.
Bwana, noma sana, noma sana. Makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Of course ngoma ni kali sana.
Yeah.
Hulilo, naona sasa hivi katika muziki wa Singeli kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kutanuka.
Niambie. Ni kweli muziki unakuwa mkubwa.
Ehe, tulianza na bakora, watu wakaenda nazo sana, tukaona watu wamekuja kuimba imba, wakafanya inaitwa ladha, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa hivi pia naona kila mtu anakuja na aina yake ya muziki.
Yeah.
Kuna msanii leo alikuwa anaitwa Tupaz, kwenye masaa alikuja, yeye pia amekuja na muziki unaitwa Singeli ama piano.
Aha. Singeli ya mapiano.
Ehe, nafikiri pia Kinata MC pia amefanya ngoma yake mpya hivi, na ni hivyo hivyo Singeli ama piano.
Okay, yeah. Ndio.
Kwa hiyo nataka kufahamu hizi aina mpya hizi za muziki wa Singeli, Singeli huu, Singeli nini, Singeli nini, nani ambaye anakuwa anafikiria, ama wewe ulisikia kwa mtu Singeli rumba ukaamua kufanya na vitu kama hivyo?
Yaani kila kitu kinaanza na ubunifu. Huwezi kufanya kitu kizuri bila kuwa na ubunifu. Unasikiza mziki wa mwenzio unaona da, huyu ujue kafanya, unajua. Yaani unaona kabisa hiki kitu kigeni, kwa nini na mimi nisiwe na cha kwangu? Kwa unapokuwa unatengeneza cha kwako lazima mtu atakuwa na hela tu kuja kusikiliza, atapenda, ujue dogo kafanya kitu kizuri ambacho kimemfanya na yeye apende.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamua kufanya kitu ambacho kitakuwa tofauti na watu ambao wakianza kusikiliza wataanza kupenda na kuamini kwamba kuna kitu kinawezekana kuboresha muziki wetu wa Singeli kufika mbali.
Sawa sawa.
Yaani muziki wa Singeli ili ufike mbali inabidi kwamba tuwe sisi wenyewe tunaofanya Singeli tuzidi kuongeza ubunifu.
Ndio. Tutegemee Singeli taarabu.
Lazima watu waumize vichwa kwa ajili ya kuhakikisha.
Ndio.
Unajua kuna ile nitoke vipi eh? Kila mmoja anaangalia tobo lake atatokaje. Lakini kwa uchache tu mimi niseme ngoma ni kali sana.
Yeah.
Idea ni nzuri kwa sababu umeweza kubalance hisia za watu.
Yeah.
Unajua kuna mtu anapenda midundo ya singeli, umenielewa eh? Vile vibati na nini vingoma ngoma na vitu kama hivyo. Lakini kuna mwingine anapenda michano ile, umenielewa, ile bakora mtu anapopita nayo na nini fresh anapenda. Lakini kuna mwingine anapenda mdundo fulani hivi ambao unakuwa unaukonga moyo wake. Sasa hii hapa bwana inaukonga moyo.
Taratibu.
Lakini
We.
Yeah.
huku mtu anasikiliza ladha za kinyumbani. Lakini mwanangu pia umepita, vocal zipo kali sana. Ngoma yako inapatikana wapi?
Ngoma yangu inapatikana YouTube channel yangu.
Ndio.
Unaweza ukanisearch Gebo Music, ukaandika Gebo MC Napendwa, ukapata ngoma.
Okay.
Okay.
Yeah.
Mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii Instagram natumia Mr. Gebo Music, Facebook natumia Gebo MC.
Oho.
Yeah, niko hivyo tu.
Meneja akusumbui?
Manager nisumbue basi.
Mko poa. Na wewe meneja, huyu msanii akusumbui pia?
Ah, bwana sisi hatusumbuani bwana. Mimi na yeye ndugu yangu tunawezana na tumeamua kufanya jambo ili tufikishane mbali zaidi.
Okay.
Kwa tuna
Okay.
Meneja, kipaji kama hiki mikakati ikoje kuweza kukichukua na kukipeleka kwa Tanzania moja kwa moja?
bwana, kwanza niseme kusema kweli mikakati ipo mingi sana mikubwa, japo aliyakuwa ni uwezo ni mdogo ni hafifu, lakini pia tunazima Mwenyezi Mungu atuzidishie uwezo mkubwa zaidi, maana tunahitaji tufike mbali zaidi, maana huu muziki unahitaji ufike upige hatua zaidi ya hapa.
Naam. Au sio eh?
Na mimi nahitaji pia ndugu yangu nimfikishe zaidi ya hapa alipo, azidi kufika sana ili muziki wake apate kutangaza zaidi. Kwa hiyo mimi niko nahitaji supporter zaidi.
Au sio eh?
Supporter zaidi kubwa ni hicho tu ili
Kabla hatujasikiliza tena ngoma ya
Gebo.
Gebo,
Gebo Music.
Gebo Music, yeah.
Gebo Music, kabla hatujasikiliza tena ngoma, kuna, hebu niambie katika vitu viwili ukiwa kama manager, kuna vitu viwili hapa, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Kuna manager mwenye confidence, yani manager ambaye anajiamini, na kuna manager ambaye ana connection.
Kama umenielewa.
Ndio.
Kuna meneja ambaye anajiamini, personal anajiamini.
Anajiamini, yeah.
Yaani kwamba mimi nakujua sikujui na jambo langu nitakuja nitazungumza.
Yeah.
Na kuna meneja ambaye ana connection. Yaani yeye anajuana na watu na nini, nitakupa michongo na nini.
Ndio.
Unahisi meneja gani anaweza kumfanya msanii akatoboa katika wawili?
Kwanza hao wote kila mmoja anasema katika upande wake, ila kiukweli niseme meneja ukiwa na confidence inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kuna wengine sawa wana mikakati mizuri, wana kazi hizo mbinu ambazo umesema, lakini pia mtu kumfuata kumwambia hicho kitu hivi na hivi, wengine najua wengine wanavimba na kile mambo kibao, lakini unapokuwa mmoja mwenyewe unakuwa una confidence kwamba mimi mwenyewe nafunga front mwenyewe namfuata mtu fulani kwa sababu ngoma inaeleweka, hawezi kunipinga nikimpelekea hichi kitu, kwa sababu kitu kinaeleweka na kinasikika kenyewe, kitu kinajiuza kenyewe.
Au sio?
Kinaeleweka. Kwa hiyo meneja ukiwa na confidence ambayo unajua mimi mtu fulani hata kama sawa simuweza, lakini mimi namuingia sababu ngoma yenyewe inanibeba.
Au sio?
Hawezi kupinga atakapoisikia, anajua hawezi vyovyote, hata nisaidia kikubwa lakini kidogo anajua atanisaidia tu.
Okay.
Yeah.
Chanzo cha swali langu kwako ni kutokana na wasanii wengi wa Singeli wanaokuja hapa, ukimwambia kuhusiana na manager atakwambia bwana huyu ni supporter tu na nini, ananipa support tu ya kawaida na nini, lakini ukikaa naye chemba anakwambia da, hatuna connection. What is a connection? Kwa maana inaweza ikafika sehemu hujawahi kuingia sehemu, lakini ile sehemu una jambo lako unalitaka, si unaenda tu manager?
Yeah. Yeah. Yeah, lazima uingie, lazima usimame.
Unaenda unagonga mlango, kama ruksa ni kugonga mlango, unagonga, unafunguliwa, oya mimi nimekuja, naitwa meneja fulani na msanii wangu huyu hapa, dude langu hili hapa, plani zangu ni 1 2 3 4. Tunafanyeje? Si fresh tu.
Kweli kabisa.
DJ Mrisho, gusa hilo dude tulisikie tena.
Kuchezea mapenzi siwezi, cause nina kidonda cha mapenzi.
Hii ni kopo jipya.
Wengine washenzi hawajui mapenzi na malimbukeni wa mapenzi. Nilishatendwa nikaumizwa kalia, lakini baby wewe ndo malkia.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Wanakufuata wengi wanakuvutia, lakini wewe bado nawachukia. Oh, kuchezea mapenzi siwezi, cause nina kidonda cha mapenzi. Wengine washenzi hawajui mapenzi. Malimbukeni wa mapenzi.
Hii ni kopo jipya.
Kumbe mapenzi sio nguvu ya pesa, eti kisa na pesa nayo tapendwa. Wala mapenzi sio nguvu ya jina, eti kisa nayo tapendwa. Kweli unanipenda, napenda, napendwa, napenda, napendwa. Baby unanipenda, napenda, napendwa, napenda, nasema kama kweli unanipenda, napenda, napendwa, napenda, wewe baby unanipenda,
Napendwa, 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 napendwa mwenzenu,
Hey, hey. Kwani nyimbo yako
hey, napendwa, I love you.
napenda. Oh yeah. Oh yeah, thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Hatari kabisa.
Thank you so much.
Bwana
Bana Gebo. Gebo.
Yes.
Asante kwa mziki mzuri, singeli kali.
Yeah. Sense.
Mimi nimeipitisha kitiki cha blue.
Yeah.
Hatari.
Asante sana bro. Ushindi ni mwingi.
Kitiki cha blue, au sio eh?
Ushindi ni mwingi.
Ya, tunategemea mangoma mengine makali kutoka kwako, idea tofauti tofauti, ubunifu kama huu, au sio bwana eh?
Yeah. Yeah. Ndio.
Video iko tayari?
Video na imani ndani ya wiki mbili hizi tutakuwa tushamaliza, maana tupo katika process.
Ndio. Usitumie nguvu nyingi kula mayai. Meneja, kaka meneja, vipi kuhusu something about video?
Kuhusu video, bwana, kuhusu video mimi ni watu hofu. Kuhusu video yani kwenye wiki mbili hizi hapa video iko njiani.
Au sio eh?
Yani lazima nilipambanie kama
Okay.
Da.
meneja.
Safi.
Kwa sasa hilo video ndio litakuwaje?
Unajua tumezoea kuona kwenye video za Singeli vyura kama wote. Wale vyura wa jangwani wale. Krrr, krrr, tiki, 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 tiki.
Wapo wanene.
Sasa humu kwa dude hili itakuwaje?
Bwana, hii ngoma bwana mimi nimeipanga kufanya video yani ya kitofauti kabisa yani. Yaani Mungu anijalie uwezo na uhai zaidi.
Watoto fulani hivi wakitusi warefu warefu afu wana dance. Usimalize meneja, usimalize meneja.
Bwana, watarejea tena, usijali,
Haina haja.
Au sio eh? Haina noma.
watarejea tena bwana. Tunashukuru sana kwa kuja.
Yeah.
Wakati mwingine video ikija pia tunawakaribisha.
Yeah.
Tuna Channel 10 Plus hapa, ndio sehemu yenu Kibatini hapa eh.
Yeah.
Haina noma.
Eh bana, karibuni tena na tena na tena, au sio?
Shakaribia,
Sawa sawa.
Pamoja. Kuna neno la mwisho kwa ajili ya mashabiki zenu?
asante sana. Neno lipo, neno wenyewe nasema Waswahili, neno haliwezi kukosa. Ya, mimi ni mtoto wa Kitanzania na Watanzania mnanisikia.
Zungumza, zungumza mwanangu. Ndio.
Watanzania nyinyi ndio watu ambao mtaweza kunipa mimi support kubwa.
Oh.
Sina kikubwa cha kuwapa ila kitu ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu ndio kitu ambacho nitawapa. Na waomba wanisupport, wasinichoke. Kila ninachokuja nacho wakisikie na wakipokee.
Sawa.
Sisi tunaomba ushindi ni mwingi kwao tu yani.
Au sio eh?
Okay.
Yeah.
Oya, ushindi ni mwingi na jambo linakuwa limeisha.
Yeah.
Yeah.
Pamoja sana.